Na watazamaji wa runinga ya Mwananchi ya Tandao TV Kenya, tangu asubuhi hivi leo tumekuwa tunazunguka katika maeneo mbalimbali ya uwakilishi bunge, na tulikuwa mwendo wa saa 5 tulikuwa Kanduyi, halafu mwendo wa saa 8 tumekuwa Chwele. Kanduyi iko katika eneo bunge la Kanduyi, tukapata maoni ya wananchi na vile vile tukakuja Chwele ambayo iko katika eneo bunge ya Kabuchai, tukapata wananchi hapo vile vile wametoa maoni yao, na sasa tuko katika soko ya Sirisia. Sirisia ni soko kubwa katika eneo bunge la Sirisia ambalo kwa sasa linawakilishwa bungeni na Mheshimiwa John Waluke Koi. Mnamuona hapo kwenye picha pale, piga picha akiweza kuonyesha, naweza muona posta yake iko pale. Kwa hivyo yeye ndiye mbunge wa eneo hili na vile vile anawania kiti hicho tena kwa tiketi ya chama cha Jubilee. Ana defend hiyo kiti kwa tiketi ya chama cha Jubilee. Kwa hivyo tumefika Sirisia na kuna baadhi ya wananchi ambao tungependa kuongea na hao kabla ya kuzunguka zunguka kidogo tupate maoni. Labda tupate na wa kwanza, unaweza kuja huku. Pita kuja. Haya. Tueleze unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Natembea,
Moses Natembea, unatoka wapi?
natoka sehemu ya Butonge, na sehemu ambayo inatoka iko katika Malakisi South Kulisiru Ward, Sirisia constituency.
Sasa tueleze eneo hili ni matatizo gani ambayo tunaona tukiwa hapa Sirisia ndio main market center, tunaona wananchi wanaendelea na mashughuli, lakini labda kuna matatizo ambayo labda wewe mwenyewe umeona na mengine wananchi wamekuambia.
Kwanza ni umaskini. Sehemu hii ya Sirisia ukiangalia katika venye wamepangilia maneno utaona kwamba Sirisia ndio iko maskini sana, tuseme katika Bungoma County.
Ndio.
Na jambo la pili ni ukosefu wa ajira. Vijana wengi hapa wakimaliza shule, kazi ambayo wanaenda kufanya ni kuendesha bodaboda na vibarua ndogo ndogo.
Ndio.
Lakini kwa kusema tu kweli, ukosefu wa ajira ndio shida kubwa sana kwa vijana wetu. Na wazazi wameuza mashamba, wazazi wameuza kila kitu, wameuza mali yao ili wapeleke watoto shule, lakini wakirudi wanakuta ya kwamba
Wewe sema ukweli.
Wewe, hebu mtoe hapa huyu.
Mimi joy.
Tokeni tafadhali, usitusumbue.
Kwanza wewe kwanza huyu anapata pesa ya
Anapiga kelele huyu.
asante. Lakini unaona kwamba watoto wakimaliza shule, hata wamemaliza university, wakirudi nyumbani hakuna ajira.
Thank you very much.
Hakuna ajira.
Ndio.
Ah, thank you.
Tatizo lingine?
Tatizo lingine ni ukosefu wa maji.
Kuja usimama hapa. Kuja usimama hapa.
Thank you.
Kuja usimama.
I'm very social girl.
Simama hapa sasa, usiongee.
Next.
Nyamaza.
Yeah.
Simama hapa next. Haya, ukinyamaza nitakupa kitu, lakini ukiongea sitakupa.
Yes.
Haya, nyamazeni.
Tatizo lingine kwa wakaaji wa Sirisia ni ukosefu wa maji.
Umepoteza tayari. Haya.
Ukosefu wa maji. Hapa tuliambiwa hapo nyuma kwamba maji iko kwa wingi hata inapasua mapipes, lakini baadaye hakuna maji ile tuliambiwa itakuja.
Hakuna maji.
Hakuna maji.
Haya, shida nyingine ambayo mnapitia kama wananchi wa eneo bunge la Sirisia?
Hapa hivi bei ya inputs ya kuwekwa kwa shamba iko juu sana.
Ndio.
Ukiangalia hata hii mashamba, ukiangalia mahindi hakuna, maharagwe hakuna, kwa sababu bei ya mbolea ilikuwa imepanda juu sana na hata wakulima wakashindwa kupanda. So vile nazungumza saa hii utakuta ya kwamba hata ile ambayo wanatarajia kuvuna kwa mashamba ni duni, hakuna.
Ni duni.
Kwa hivyo tuwe tu tayari kwamba tutakuwa na njaa kubwa sana hapo mbele.
Okay.
Yes.
Na kuna viongozi wamesimama viti mbalimbali, tukianza
Mimi ni kiongozi.
Yes.
na kiti cha MCA. Ni yupi ambaye unaona kwamba anaweza kutatua matatizo ambayo umetaja?
Kiongozi niko hapa. Kiongozi niko hapa.
MCA ni mimi mwenyewe.
We mwenyewe?
Bwana Moses.
Kumbe huyu anawania.
Enda nyumbani.
Unawania kiti gani?
Cha MCA ward hii ya Malakisi South Kulisiru.
Enda nyumbani.
Malakisi South.
South Kulisiru.
Kulisiru.
Yes.
Unawania kwa tiketi gani?
Mimi niko independent.
Uko independent.
Utakumbuka ya kwamba katika nominations, iwe ni Ford Kenya, iwe ni Jubilee, iwe ni chama gani, nomination haikufanyika kisawasawa. Na wao wananchi ambao walikuwa wanataka mimi nisimame wakakuja wakaniambia, wakasema sisi ndoto zetu hazitawezi kufa. Kwa hivyo wewe enda tu na hiyo ndoto ambayo tulikuwa nayo na uwezo ukatufanyia kazi. Na ndio maana nikaenda katika independent.
Independent.
Alama yangu ni granary, sisi yaki.
Wewe
Sisi haki. Okay.
Unajua ukikosa chakula huwezi ukarunda, ukikosa chakula huwezi ukasomesha, ukikosa chakula huwezi ukavaa. Kwa hivyo lazima mimi watu wangu wewe wamepata chakula kwa manyumba kwanza ndio tufanye mambo mengine. Ndio.
Sasa unaona kwamba MCA aliyekuwepo ni nini chenye hakutekeleza vizuri ndiposa wewe ukaona kwamba uingie katika kipute?
Yeah.
Nasi nimekueleza kwamba huku kwetu hakuna maji. Nimekueleza kwamba infrastructure upande wa stima, maji, barabara haziko. Na hata ukimsikiza hajaifanya, hajaitoa hata mswada mmoja kwa bunge. Hajai jua hata akalalamika akasema yeye mali ambayo ilikuwa inakwenda kwa watu Malakisi iko wapi, akapiga mesa akauliza hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye tukiendelea na yeye miaka ingine 5, hii sehemu ya Malakisi House Inclusive itarudi kuwa chini kabisa.
Ndio.
Ndio maana wananchi wanasema mimi Moses Natembeya abadilishe hiyo maneno.
Utabadilisha hiyo maneno.
Nitabadilisha hiyo maneno.
Na umeungana na kati ya wale wamesimama ubunge, unaona ni yupi ambaye umeungana na yeye kusaidia wananchi?
Kwa kusema kweli, yani unajua hii kazi ya kuwakilisha pia inataka elimu kidogo. Na mimi nikiangalia Mheshimiwa Kasembeli anaweza fanya hiyo kazi kuliko wengine ambao wako hapo.
Kuliko wengine. Na woman rep
Woman rep mimi naona kama Swina Kayanga si mbaya.
si mbaya.
Mimi unajua mimi siwezi kudanganya wewe na kuambia vile mambo yuko kwa ground.
Okay. Kwa ground.
Yes.
Haya, senator.
Senator ni baba wa Roma, mheshimiwa party leader wa Ford Kenya.
Haya.
Moses Wetangula.
Haya.
Yes.
Wewe unapita pita sana.
Yes.
Mtoe huyo mzee tafadhali. Atakongwa na gari, si vizuri. Haya, na governor?
Governor ni si mimi niko Kenya Kwanza. Governor ni Mheshimiwa Speaker Ken Lusaka.
Ken Lusaka. Haya, president.
Akuja malizie ile kazi ambayo ilikuwa ilibaki hapo.
Haya, president.
President ni William Samoei Ruto. Kenya Kwanza mheshimiwa. Hii Sirisia iko namna hiyo bana.
Kenya kwanza.
Hii iko namna hiyo. Hatuwezi danganya.
Haya. Asante sana kwa maoni yako mheshimiwa, tunakutakia mema unapozidi kupiga kampeni na udumishe amani katika kampeni zako.
Asante. Asante. Thank you so much. Ubarikiwe sana.
Una ujumbe gani kwa wenzako ambao mnawania na hao?
Mimi nataka tufanye kampeni ya amani. Unajua tukianza kupiga wao macho kutoa nini haitakuwa kazi nzuri. Wale ambaye akusupport leo kesho atakusupport. Hii is not a matter of life and death.
Yes.
Wewe unaweza anguka leo kesho upite. Lakini naomba tu wakiona kama kwao kazi ni ngumu sana ukuje tu wanisupport mimi. Na nikipita nitawasaidia tu hapo mbele.
Wakusupport. Oh, nyumba yako ina nafasi.
Nyumba yangu iko na nafasi.
Asante sana. Haya, unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin Simiyu.
Martin Simiyu, unatoka wapi?
Mimi ni mkaaji wa hapa Sirisia.
Okay, Sirisia hapa unaona kwamba ma issues gani ambazo ziko hapa Sirisia? Okay, ngoja kidogo tumalize na wewe alafu turuke.
Sirisia, kwanza najivunia sana kuwa mwenyeji wa Sirisia kwa sababu Sirisia yetu hii kutoka
Sijui tutahama, manake wananiambia TX wananiambia malori hapa zinakuja zikaribia wananchi sana, naweza sababisha ajali. Kwa hivyo wanasema tuende upande mwingine na upande mwingine huku ili tupate haya. Wananchi mtakuwa hapa, maoni tutolee hapa. Haya, watakuwa nyuma yangu. Wewe kamera utakuwa pale. Haya, naweza kuendelea kutueleza majina yako, ulisema unaitwa?
Kwa majina naitwa Martin Simiyu, mimi ni mkaaji wa hii Sirisia.
Ndio. Ndio, tueleze Sirisia umekaa hapa kwa muda gani?
Sirisia, mimi ni msalia wa Sirisia, karibu miaka 30 inaelekea.
Naelekea. Tueleze matatizo gani ambayo mnaona hapa kama wakazi wa Sirisia ambayo kamwe hayaendi?
Kulingana na Sirisia, kwanza nashukuru viongozi wetu aliye Mheshimiwa Evelyn Mutiembu na Mheshimiwa
Ndio. Elezea matatizo kwanza, tutafika kwa viongozi.
matatizo ambayo tuko nayo hapa Sirisia ni upande wa barabara. Barabara yetu hii,
Nyamazeni boss. Nyamazeni. Aha.
tunaomba hii barabara yetu, tunaona wakati waliachilia hizi matrela walituchengea barabara ndogo. Sasa matrela zikipita, watu wa pikipiki wanapitia mahali padogo sana, wakupatia barabara nafasi ambayo ya watu wa pikipiki kupita vizuri.
Na talking about these trucks, hizi ma trucks, ilikuwa imefika wakati wa hizi malori kupita huku ama mumeshtuliwa tu mkaona zimeingia?
Hii barabara tumeshtuliwa tu kwa sababu wakati umejengwa juzi. Tangu enzi za Moi, za Kenyatta hatukuwahi ona lamu pande hii. Sasa hii barabara wakati imejengwa ndio sasa juzi tukaona nini matrela zikaanza kupitia huku.
Okay.
Lakini ombi letu ilikuwa ni kwamba ingalikuwa vizuri sasa wangekupanulia hii barabara kidogo.
Okay.
Hii barabara at least kwa safety ya watu wetu wa Sirisia.
Okay. Tatizo lingine ambalo naliona hapa ni gani?
Hapa Sirisia tuko na shida ya wa mama wetu hapa wenye wanauza vitu mbalimbali.
Wamama wetu wanauza vitu kwa giza. Tunaona tulikuwa tumeambiwa kwamba tutapatiwa mulika mwizi na haikupewa hiyo wakati, ama haikukuwa kwa hiyo budget ambayo ilipitiwa na county government ya Bungoma.
Okay.
Na tunaomba kwamba yule ambaye tutamchakua atupatie hiyo nafasi tena, tukuwe na mwangaza wa kutosha kama mulika mwizi mbili hivi. Tena kuna technical schools wanafunzi wanaishi katika giza ambayo tunataka ipewe mstari wa mbele.
Mama, tueleze majina, unasema unaitwa nani?
Mi naitwa Catherine Mioka kutoka Nasala, mkazi wa Sirisia constituency.
Ndio. Mkazi wa Sirisia constituency.
Yes.
Umekaa Sirisia kwa muda gani?
Miaka around 35.
35.
Yes.
Na tangu ukae hapa unaona matatizo gani yako Sirisia ambayo hayajawahi kutatuliwa?
Mimi kulingana na vile nimekaa mwanzo huko hatukuwa tuko na mwelekeo.
Yeah.
Wabunge wenye walikuwa hawakuwa wana mwelekeo wa kutuelekeza, lakini vile Mheshimiwa John Waluke Koi aliposhika ushukani tumeweza kuona manufaa, na ninaomba ya kwamba pengine akirudi ataweza kufanya shughuli ambayo pengine aliweza kuhakikisha wananchi wapate, sababu pengine kuna vitu vyenye hajawahi fanya, hajafanya yani hajafanya vyote, lakini akirudi atahakikisha kwamba kila mkazi wa Sirisia constituency ako na amani, watoto wanasoma, halafu pia wamama wanakaa kiusalama.
Okay. Haya, umesoma manifesto ya wanasiasa labda kuanzia kwa MCA, ndiposa tueleze ni yupi ambaye manifesto yake inakufaa.
Mimi nimesoma manifesto kwa nini Lwandanyi Ward hasa. Nimesoma manifesto na ninaona ya kwamba mama akishika ushukani pengine anaweza kuhakikisha wamama pia nao wamama
Ndio. Ni maoni yake. Nyamazeni, ni maoni yake.
Mimi ndo kidogo.
pia nao si wamama wako Kenya.
Mama gani huyo unaongelea?
Mama ambaye pengine anaweza kuunga mkono ama mama wanaweza kuunga mkono ni Mama Pilia N. Tubulu kutoka Lwandanyi Ward.
Kutoka Lwandanyi Ward.
Amejaribu.
Haya, na upande wa MP wamesimama, unaona ni yupi anakupendeza na manifesto yake?
Wacha mimi niongee kidogo.
MP ambayo anapendeza Sirisia constituency ni mmoja tu ambaye ni Meja John Waluke Koi.
Ngoja mimi niongee.
Koi. Haya, woman rep anayewawakilisha nyinyi.
Woman rep tuko nao, kuna Rebecca Masibai, kuna Reginalda Wanyonyi.
Kwa hivyo ni myupi ambaye anakupendeza mmoja tu, manake kura ni moja.
Masibai.
Kwa hivyo hawa watu ni wamama wawili hawa wanapokuja mashinani tutachukua mmoja wao, pengine Maria na nini Reginalda na Rebecca Masibai, nawaambia kwamba watembee,
Masibai. Reginalda.
Watembee waombe kura.
watembee kwa hao wamama, watembee kwa vijana, watembee mashinani
I want to speak.
Bora wewe nyamaza bwana.
huko, waombe kura, watapewa.
Haya, na senator
Senator, tuko na Senator Ngome ambaye tunajua ya kwamba pengine anaweza kuleta manufaa kwa hao wananchi.
Ngome. Haya, governor.
Gavana tuko naye na gavana ni
Yule ambaye anakupendeza wewe.
Wycliffe Wangamati.
Wangamati.
Tunataka watoto wasome.
Okay.
Ameweza kufanya kazi, watoto sahii tunaona ya kwamba scholarship wamepata, wako shuleni wanasoma.
Haya, president.
President, tuko na baba.
Wewe.
Mimi niko na baba ambaye tunaunga mkono tuweze kuenda mbele na baba.
Mkono. Haya. Asante. Haya.
Sisi hatuna baba.
Nani amelewa?
Sawa mama.
Nimeshukuru sana.
Asante mama.
Thank you, thank you.
Asante. Haya. Mato, unaitwa Mato. Tueleze bwana majina yako.
Majina yangu naitwa
Msiclose ni boss. Ukienda mbele ya kamera tafadhali tutakutoa na nguvu sana.
Mimi naongea yako kidogo. Wacha wewe ongea.
Hapana. Wananchi wamekataa.
Mimi sio mlevi.
Toa hapo ulepo peleka kwa baba yako huko.
Wewe wacha ujinga.
Usisumbue hapa. We, boss.
Nakuweka kofi.
Ametaka kuongea
Ngoja kidogo. Kuja. Wewe usiende. Kuja.
Yes.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Ah.
Simama hapa. Alafu kishaongea.
Ah.
Usianguke bwana. Unaitwa nani?
Yes.
Wacha nikushikie. Unaitwa nani?
Mimi naitwa General Busafi.
Angalia hapo. Angalia hapo. Unaitwa General Musafi.
General Busafi. General Busafi.
Angalia hapo. Unatoka wapi?
Mimi natoka Sirisia. I'm a General Busafi.
Unajua manifesto za viongozi?
I need somebody like Waluke.
You need somebody like
I need somebody like Waluke. Waluke ametuletea every development. We cannot say that Waluke ni mtoto mdogo. Niye kakhureraho elami ino abele Sirisia sabakinyolakho ta.
Raila.
Wamamba hii lami ilikuwa haijafika Sirisia. Sasa buda boss,
Yes.
Waluke anabaki Waluke.
Anabaki Waluke.
Waluke MP anabaki.
Aha.
Amesema this stima yote imeletwa ni Waluke.
Haya.
Sasa buda boss, mimi Waluke ni mtu wetu.
Haya. Na gavana wako ambaye unapenda ni muyupi?
Yes. Governor
Ambaye unapenda?
anabaki Wangamati.
Aha. Na president?
President, so mnajua tu.
Ah, ni nani?
President. Oh, si unajua tu the president.
Wewe sema bwana.
Sasa siwezi anzia katikati kwa sababu Mheshimiwa Waluke anabaki MP. MCA ni Evelyn. Alafu sasa juu inabaki so mwenyewe mnajua. Ah. Oi, si unapiga direct. Si tunapigia somebody. Ah, no, not
Baba, sema tu baba.
Awacha mwenyewe aseme.
Sugoi.
Awacha mwenyewe aseme.
MP na MCA they are richer. Huyo anabaki. Wacha aende lakini
Jose. Aje kusema huyu.
Hapa wewe unasema unaitwa?
Bado wacha kurame. Bado kaje. Basi Bitei.
Angalia kamera.
Yeah.
Angalia kamera pale. Unatoka wapi?
Mimi natoka area ya Nasala.
Yes.
Yeah.
Ina ma issues gani ambazo unaziona hapa Sirisia ambazo zinahitaji kutatuliwa?
Issues hapa ni mingi.
Ndio.
Kitu ya kwanza mimi ni bodaboda.
Yes.
Enyewe mabarabara venye mwenzangu wa kwanza alisema, mama yetu Mama Evelyn tulikuwa tunampenda sana kama bodaboda.
Mlikuwa.
Yeah, tulikuwa tunampenda sana.
Na kwani sahi?
Saa hii kwa sababu mama ametusahau, sasa pia sisi itabidi tumsahau kwa sababu zile barabara tunapitia ni mbovu sana. Yeah.
Lakini kwa sababu kura ni moja, utasema wewe unaona. Usiseme sisi.
Mimi ninaona kama mimi Mama Evelyn amenisahau kwa sababu umesema nitumie
Hiyo person.
Utumie hiyo
amenisahau. Barabara zenye ninatumia na pikipiki yangu ni mbovu.
Singular statement ya moja moja. Basi umeangalia manifesto za ma MCAs, ni yupi ambayo unaona manifesto yake inakupendeza na unaweza kumupa nafasi?
Manifesto yangu mimi yenye nilikuwa nimeona mtu binafsi, nilikuwa nimependelewa na kijana anaitwa Eric.
Wewe mtoto toka hapa. Enda nyumbani.
Eric
Eric alikuwa ni kijana mwingine mzuri, tulikuwa amekuja tukatembea naye ground.
Toka. Toka hapa watoto.
Ni kijana mzuri sana lakini sasa
Amekuwa enforcer. Amekuwa enforcer, wacha aweke amani.
Uko nani ana?
Haya, endelea. Ati anaitwa?
Alikuwa anaitwa Eric juu alikuja hapa stage tukaongea naye.
Alikuwa kwani hayuko?
Sasa hii ashatolewa.
Aliondolewa. Sasa hiyo umebaki na nani?
Aliondolewa. Sasa hii tumebaki na kijana anaitwa Mheshimiwa Kalistas.
Natembea.
Ndio tutatembea na yeye kwa sababu amekuja hapa akatuomba kura hapa stage.
Anawania kwa tiketi gani?
Ford Kenya.
Ford Kenya.
Simba.
Haya, MP ni gani kwa ma MP ambayo unaona kwamba huyu ukimpa nafasi ataweza kukutetea?
Hapo sasa ni sawa. Roho yangu mimi kama Martin Rumbazi Vitei. Mimi nasema MP wangu ni Mheshimiwa Kasembeli.
Kwa hapa mbunge wa Sirisia.
Amekuona hapa na akapita tu.
Si yeye hapa, hiyo imekuwa gari inatoka misi, inatoka mahema, anapeana watu mahema wakitumia kwa matanga viti nini, anapeana bure.
Eh. Okay.
Sasa hizo vitu ndio sasa wanarudisha kwa site, zinatokanga bure, hawalipishi.
Anawania kwa tiketi gani?
Ford Kenya.
Ford Kenya.
Yeah.
Haya, kiti cha woman rep ni yupi kati ya hao unaona ako afadhali?
Kura yangu mimi kwa women rep, mimi nitapigia tu Masibai.
Masibai Rebecca.
Yeah.
Haya, Senator
Seneta ni kiongozi hapa anaitwa Ngome.
Ngome.
Yeah.
Aha. Governor.
Gavana hapo nitaenda kwa Lusaka tu juu gavana Wangamati hapa ametusahau.
Aha. Amekusahau. Amekusahau, si ndio? Haya, President.
Ai, president, mimi ni mtu wa mzee, hata ukikata kuja hapa hivi. Mimi ni mtu wa baba.
Baba kwa majina anaitwa?
Yeah. Raila Amolo Odinga.
Amolo.
Haya, na wewe majina yako?
Majina yangu naitwa Martin Lumbazi Itei.
Vitei. Haya, mama kuja.
Mimi kwanza.
Acha mama aongee.
Alafu mimi hapa.
Mama unaitwa nani? Hata huyo amekupendekeza, amesema lazima wewe.
Mara yole kamera.
Anawakilisha wengi. Mama, tuambie majina.
Mara yole kamera iko.
Angalia hapo.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Metrin Nekesa Simiyu.
Metrin Nekesa Simiyu.
Jua kali Sirisia.
Unakaa Sirisia?
Jua kali wa Sirisia, nakaa Sirisia.
Tueleze matatizo ya jua kali hapa Sirisia.
Jua kali sisi hapa Sirisia tuna shida.
Ndio.
Shida yetu hatuna, yani bado hawajatujengea soko.
Ehe.
Sasa hivi majuzi nimeona wameweka watu uwanjani, wameanza kulima msingi.
Nyamazeni boss. Ehe.
Na kawaida yao huwa wanafanya hivyo,
Ehe.
Wanaacha.
lakini hawamalizi.
Hawamalizi. Msingi ni ya nini hiyo inalimwa tumeipita pale?
Yani tumesikia ya kwamba, yani tumesikia tu ya kwamba ni soko ya Sirisia jua kali inajengwa.
Okay. Ehe.
Yes.
Oh, kwa hivyo unaona saa hizi kuanza ni kama
Yani
Kawaida.
kawaida huwa wanalima msingi kila wakati wa kura.
kibinafsi yangu nikiona, yani ni luka ya campaign.
Aha.
Yes.
Oh, kila kura ikifika wanalima hiyo msingi.
Wanaanza kulima msingi lakini hawamalizi.
Wengine iko pale chini.
Hawamalizi.
Yes.
Kwa hivyo wakati huu unawaambia nini?
Wakati huu nawaambia ya kwamba wamaanishe na waijenge.
Na waijenge.
Yes.
Haya, tatizo lingine lenu ambayo mnapitia kama kina mama wa jua kali?
Sisi kama wamama jua kali Sirisia tuko chini sana.
Ndio.
Tunaomba usaidizi watuenue kiuchumi. Yes.
Haya, unaona kama MCA wapi ambao unaona anaweza akawasaidia nyinyi na kina mama wenzako pale?
Mimi nikionelea kibinafsi, MCA ni Mama Evelyn, kwa sababu
Evelyn.
Mara yole kamera
ametufanyia mambo mengi. Hata wakiongea kwamba hajafanya, lakini kwa mimi kibinafsi nimeona amefanya, kwa sababu upande amesaidia watu kulima maji, amejenga ECD mashule, amejenga madarasa ya shule ameweka.
Amefanya. Sawa, umeweka tiki kwa Evelyn na upande wa wale wamesimama ubunge unaona muyupi?
Sisi ni watu wa Ango.
Wewe.
Najua tu Ango.
Ango ni nani?
Ango. John Meja Waluke. Nasema hivyo na sababu.
Ndio.
Kulikuwa huku nyuma na ma MPs wenye walikuwa katika serikali.
Ndio.
Lakini sisi hatukuona maendeleo yenye walitusaidia. Lakini wakati John Meja Waluke alipopata nafasi katika bunge, tukaona utofauti sana. Barabara ikajengwa. Hata ninapoangalia Sirisia tumeona ghorofa.
Haya, hapo tiki woman rep ila anawakilisha sasa.
Woman rep. Hapo kuna matatizo.
Tuambie.
Nasema hivyo kwa sababu yule ako sahihi ni Mama Catherine Wambilianga. Lakini wakati alipata tu aliingia katika bunge. Hakika watu wa Sirisia hatujawahi kumuona.
Hamjawahi muona.
Hivi majuzi tu wakati walikuja huku ndiye akaonekana huku. Akatukawa mia mia. Lakini kutusaidia kimaendeleo hatujaona.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo mia unakonfamu ulikula.
Nilikula.
Sasa utampa kura ama ni yellow card ama red ama tick?
100 peke yake haiwezi kunisaidia.
Aha.
Wacha nikwambie, afadhali upate mwana mume ambaye anakusaidia angalau kila siku kiberidi, kasukari, kilasi kilasi, kuliko mwanamume mwenye anaenda miaka 5 alafu akuje siku moja na gunia moja.
Okay.
Nani mzuri? Na huyo wa kilasi kilasi ndio mzuri.
Ndio mzuri.
Yeah.
Kwa hivyo hapo kwa kilasi sasa unapea nani basi?
Mimi kibinafsi tutaomba change.
Kwa woman rep.
Nataka change.
Change ni nani?
Tunataka Masibai, wachana Reginata, tunataka Masibai. Rebecca Masibai.
Wewe unataka Masibai.
Kibinafsi nataka Rebecca Masibai.
Haya, na senator?
Seneta huyo. Seneta. Hapo mimi naweka dash.
Weka dash. Haupigi.
Sisi tuko na
Haya, governor.
Gavana, mimi kama nikupita, kama ni kuanguka, nitaanguka na Wangamati. Kwa sababu nasema hivyo na sababu. Huyu mwanaume ni mwanaume. Kwa sababu anajali watu masikini. Hata mtoto wa masikini napoongea hivi sasa anasoma. Kwa sababu anatujali. Akiona hata umeshindikana school fees, anakupatia scholarship. Watoto wetu sasa wako shule.
Wako shule.
Yes.
Asante. Rais wako?
Rais wangu. Mimi siongee mambo ya rais.
Sisi tumeanzia kwa MP na MCAs.
Rais, sisi, mimi nitafuata penye baridi naenda. Mimi nitapigia tu mzee. Baba.
Sawa sawa. Asante. Mkubwa. Haya, mzee amefika. Karibu sana, wacha tukufikie. Unaitwa nani baba?
Kwa majina naitwa Bahati
Bahati, kutoka wapi?
kutoka sehemu za Kisumu ndogo.
Oh, Kisumu ndogo. Kuna jamaa ananipa ishara hapa nyuma nyingi. Lakini tueleze basi mahali unatoka kuna matatizo gani ambayo unaweza elezea?
Mahali mimi naenda ama wewe unapita, barabara ni mbovu. Wameangazia juu ya Evelyn, lakini hiyo barabara hajalima.
Hajalima.
Namuhimiza kama kabla kura zijapigwa atusaidia alime hiyo barabara, aweke murram.
Aha. Kwa hivyo upande wa MCA Evelyn unamupa tick ama yellow card ama red card?
Namupa tiki
Unampa tick. Kwa hivyo unataka aendelee kufanya hizo kazi zenye umetaja.
kwa sababu yeye ni mwanamke. Tumekuwa na wanaume waongo, mkiwapatia kura wanaenda kununua pikipiki hapo.
Haya. Haya, na wale wabunge wamesimama, ni yupi anakupendeza na sera zake?
Ubunge mimi siwezi kuacha Kasembeli kwa sababu inatakana Meja anaseka anaenda nyumbani, inatakana tuzalishe mbegu.
Mbegu.
Hatuwezi kuachia kwa mtu mmoja, na yeye ana ubaguzi, anachukua watu fulani ambao wanapewa kazi kila wakati. Sisi tunaumia. Hatuwezi tupiga debe kwa ajili ya pesa. Pesa inatuumiza kwa sababu anaweza kupatia elfu, lakini wengine ndio wanafaidika. Kila mwaka kuna watu ambao wanafanya kazi kwake, hata nija kurasi ndio wanakata watu wa sisi watu masikini kama Bahati. Sasa tunataka tujaribu Kasembeli tuone ya kwamba Sirisia inabadilika. Ukiona hiyo soko ambayo inajengwa hiyo, Kasembeli anajaribu. Lakini tunaomba Mungu amjalie ajenge iishe na apate ubunge.
Haya, na woman rep? Woman rep.
Women rep mimi nitapigia Rebecca Masibai kwa sababu hata ukienda kwa historia Wambilianga hajafanya kitu chochote. Pesa ya chama alitoka nasi. Kuna wakati alikuwa anasema amevunjika mguu. Sasa ameona kura ameanza kutembea.
No, hajasema lakini alivunjika.
Sijui hiyo ni uongo kwa sababu mguu haijapona. Hapo nyuma alikuwa anasema mguu ilivunjika.
Ilivunjika kweli, alipata ajali.
Na mbona amepona?
Mbona amepona?
Kuona kura na anaanza kupona.
Hapana, unajua mtu akipata ajali anaweza kugonjeka na akapona.
Hajafanya maendeleo yoyote.
Okay.
Hata jikoni peke yake hajajenga, hata choo peke yake. Sisi hatutaki mtu kama huyo, tutapigia Rebecca Masibai.
Aha. Senator.
Senator, kwa sababu Waluhya tumeumia mara nyingi, siwezi kuacha Moses Masika Wetangula kwa sababu huyo baba wa Roma ndiye msemaji wa hapa, wengine ni waoga. Ukiona mtu kama Eugene ameingia serikali kitambo, lakini muoga. Sisi kiongozi huwezi kuwa muoga. Moses Masika Wetangula Must go in the parliament.
Amerudi. Haya, gavana.
Governor ni Ken Lusaka. Wakati Lusaka alikuwa governor hakuwa na ubaguzi. Tukienda watu ambao tumefiwa, Wangamati analia watu wa kwake, kwa ukoo yake. Hatujawahi kumuona kwa matanga ya mtu yeyote masikini kama sisi.
Yes. Okay. Na rais?
Rais ni William Samoei Arap Ruto. Huyo ndiye atabadilisha Kenya hii.
Asante, unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Bahati kutoka?
Kutoka Kisumu ndogo.
Kisumu ndogo. Hey, Bahati ametoa maoni mzuri sana. Tunaweza pata mwananchi wa mwisho. Kuja hapa. Utasalimia tu sababu muda imeisha. Unaitwa nani?
Naitwa Dani Wafula kutoka Namwela.
Dani Wafula kutoka Namwela Ward. Huko Namwela watu wanasema matatizo ni gani?
Tatizo Namwela ni maji, moja ni maji.
Hakuna maji.
Kuna maji wametuletea tap, lakini haya maji hayawezi kufika kwa maboma zetu.
Haiwezi.
Kwa sababu inatoka mbali sana.
Haya, tatizo lingine kule?
Tatizo la pili ni kazi. Haswa kazi ambayo inapeana na county government.
Ndio.
Kuna kazi mbalimbali sana zimeweza kutangazwa na county government. Watu wamejitokeza, wameapply, wanafanya interview, lakini mpaka saa hizi hakuna matokeo yametolewa.
Hakuna matokeo.
Ya, kwa mfano kazi ya walimu. Mpaka wa sasa gavana anamaliza miaka 5 hajawahi ajiri mwalimu hata mmoja.
ECD ama?
ECD.
Okay, hawakutoa matokeo Na wengine wanasema waliandika watu.
mpaka wa sasa. Bado hajaandika mwalimu.
Bado. Haya, tukiangalia manifesto za viongozi ambao wanasimama na Mwela kule kwa UMCA, ni yupi ambaye manifesto yake na kuchechemusha kidogo ukasema utampa support?
Mimi kama Dani Wafula, MCA ambaye naona anafanya kazi ni sitting MCA ambaye anaitwa Charles Nangulu.
Charles Nangulu.
Anafanya kazi nzuri sana.
Unampa tiki. MP? Kwa MP wale wamesimama ni yupi ambaye anakupendeza?
MP ni sitting MP John Major Waluke.
John Major Waluke. Haya, senator? Woman rep kwanza, woman rep.
Woman rep taenda na jirani yangu Nancy Kibaba.
Nancy Kibaba. Haya, senator?
Senator Weta kama kawaida.
Okay, Weta.
Huyo hata upige kura usipige, Huyo ni lazima tu
Huyo kawaida. Huyo kawaida, huyo ni kawaida.
Haya, governor.
Huyo ni kawaida.
Governor bado napima, lakini kama kazi haswa mimi binafsi nili apply kazi ya walimu.
Lusaka.
Kama hataandika walimu miaka 5 yote ishe na andiki. Lusaka hiyo kazi alikuwa anaichapa vizuri.
Ya, Lusaka tu.
Naenda kwa Lusaka. Na rais?
Rais mimi ni Hustler Ruto.
Ruto. Haya. Tunataka watu wawili basi tupige kura ya Sirisia, kura ya urais. Unaitwa nani?
Moses Wanambisi Luhale.
Moses Wanambisi Luhale, unatoka wapi?
Natoka Russia Sibanga.
Russia Sibanga. Nataka Moses Wanambisi Luhale apate kuwa returning officer wa Mheshimiwa William Ruto. Wewe kuja mbele boss, umekuwa na sisi sana. Wewe utahesabu kura za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ukihesabu unasema, wakisema moja, wakisema Ruto unasema moja. Ruto mbili, Raila moja, Raila mbili. Unahesabu watu wakisikia. Wewe hesabu za Wajackoyah. Nimesikia pia kuna tuanzie hapo, tuanzie hapa kwa mama tukikuja hivi. Mama, kura ya urais ni nani anakupendeza?
Ruto.
Ruto. Ehe.
Raila. Raila.
Hesabu imekuwa tatu.
Moja moja hiyo. Watu wakisikia. Haya, tuanze tena mama.
Hapa bana.
Ruto. Samoei Ruto.
Aha.
Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Baba.
Mtu wa Raila hahesabu. Jameni, hesabu boss.
Wewe toka.
Hesabu.
Wacha mimi nihesabu.
Wacha tuanze.
Ni tatu.
Wacha tuanze. Wacha tuanze.
Haya, tuanze tena mama.
Ruto.
Wa Raila.
Haya.
Baba.
Baba. Nani amekuuliza?
Raila Amolo Odinga.
Ruto tosha.
Ruto. Amolo Odinga.
Odinga Amolo.
7.
4.
Raila. 8.
Asola. 4 5.
Baba.
10.
9.
Ruto. 6. Asola. 6 7.
Asola.
9.
Ruto. 11, 12, Ruto. 13, 14, 15,
Ruto.
Ruto. 18.
Marongo
Wajackoyah. Wajackoyah. Wajackoyah.
Sema Ruto.
Haya. Wewe? Kura kwa?
Kura kwa Hustler.
One, sawa. Haya, tupatie wide shot tukimaliza. Tupatie matokeo basi. Wacha mwenye kamera asonge nyuma kidogo.
Pengine tutarudia, lakini kura ni
Wide shot. Haya, tupate matokeo sasa. Tupate matokeo ya Sirisia. Wewe kura za Wajackoyah tupe. Wajackoyah amepata kura 2 hapa Sirisia. Wewe za nani za?
William Samoei Ruto 21.
21. Wewe za baba?
Raila Odinga 13.
Haya, wananchi basi wa runinga ya Mwananchi ya Tandao TV Kenya, tumekuwa katika eneo bunge la Sirisia. Tafadhali tuliza, tuliza wale mnaongea. Tumekuwa katika eneo bunge la Sirisia na wananchi wametueleza matatizo kama maji kukosekana, barabara ni mbaya, na vile vile wakaongelea swala la viongozi kuchaguliwa na kuwasahau kabisa, mpaka saa hizi wanaanza kujitokeza. Na haswa tungependa kuomba viongozi ambao wanawania kiti cha wakilishi wa kina mama. Hapo kuna tatizo kubwa sana, manake wananchi wengi ambao tumetembea wanasema hawaoni umuhimu wa afisi hiyo. Kwa hivyo viongozi ambao wamesimama kiti cha kina mama, tafadhali jitokeze. Nimesema mara kwa mara nikiwa Webuye, nikiwa Bumula, nikiwa Mount Elgon, nikiwa Kimilili, Sirisia, haya Kanduyi, Kabuchai. Viongozi wanaosimamia kiti, wanaogombea kiti cha kina mama, toka juu ya magari mkuje kwa ground. Wananchi wanawataka, manake wanasema hawaoni umuhimu wa kiti hicho, manake wengi mkichaguliwa manake mnapotea potea hivyo, na saa hizi mnajitokeza. Kwa hivyo jitokeze ili tukue na umuhimu wa kiti hicho cha kina mama. Na siku ya Jumatatu tutakuwa katika eneo bunge la Webuye West na vile vile eneo la wakilishi bunge la Tongaren. Alafu siku ya Alhamisi tutakuwa katika mji wa Mumias, mji wa Kakamega na vile vile mji wa Mbale Vihiga. Kwa hivyo tutakuwa katika kaunti ya Kakamega na kaunti ya Vihiga siku ya Alhamisi wiki kesho. Kwa niaba ya mpiga picha wangu hapa ambaye ni Brian Ikologoli, kwenye gari hapo TX amekuwa ni Isaac Opilo, kwenye TX kubwa katika afisi si mwingine bali ni Ambrose Wangila. Kutoka Sirisia na wananchi wa Sirisia ambao nimewapenda sana, wana utulivu, ni watu hawana maneno, wanaongea maendeleo peke yake. Jina langu ni Robert Wanyonyi. Hadi wakati mwingine mtazamaji, kwaherini tukiwa na wananchi wa Sirisia. Bye bye. Asante sana.